Milele. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Taifa halisi wake Kristo, kuhani mkuu, dunia yote waifundisha, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Tanzania utuhurumie. Kuhani mkuu, hekima zako nazo baraka, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Wewe kuhani milele. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia ya Igoma, wapendwa watawa, ndugu zangu walimu wa Katoliki, wanakwaya na kila mmoja wetu, tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa parokiani Igoma ili tuweze kumwenzi, kumwadhimisha, lakini pia kumwomba Mtakatifu Tomaso wa Akwino ambaye ni somo na msimamizi wetu sisi tulio walimu wa Katoliki ambao pia tunafundisha dini na maadili shuleni. Kukumbuka ni kufikiri na kufikiri ni kushukuru. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia huyu somo wetu Mtakatifu Tomaso wa Akwino, kukumbuka yale mema ambayo Mungu ametutendea katika utume wetu, lakini pia kumwomba radhi pale ambapo tumeshindwa kuwajibika ipasavyo, na kuomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie nguvu ya kuweza kuanza upya. Tutasikia katika somo la kwanza kwamba Daudi anakiri kwamba amepotoka na anapewa nguvu ya kuanza upya. Lakini pia tunaona nguvu ya sala kwamba Mungu akiwa nasi, shida mbalimbali, changamoto mbalimbali zitatoweka na zinakuwa ni fursa, na tunaanza upya tukiwa na nguvu mpya. Tuombe hiyo neema ya kuwa na mwanzo mpya ambao ni mzuri zaidi. Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo, tusali kuombea nia zifuatazo. Walimu wa Katoliki wanamshukuru Mungu kwa utume wao wa ufundishaji somo la dini mashuleni. Pia wanamwomba somo wao Mtakatifu Tomasi wa Akwino azidi kuwalinda katika utume wao. Pia wanamkumbuka marehemu wao ambao walikuwa walimu wa Katoliki kwa maombezi ya Mtakatifu Tomaso Akwino somo wao. Kwa marehemu wetu raha milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kupenda utakatifu na kujibidisha katika elimu ya Mungu, tunakuomba utujalie kuyafahamu yale aliyofundisha na kuiga mifano ya matendo yake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Samueli. Bwana alimtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea. Naye akakuwa pamoja naye na pamoja na mwanawe, kula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake. Akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja alimfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria. Bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo alitenda jambo hili, hakika yake astahili kufa. Naye akamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu. Basi sasa upanga utaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana akasema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili, maana wewe ulifanya jambo hilo kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Waisraeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto aliyezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akatoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafungua akaingia akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamwambie katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Marko. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Neno la Bwana.
Tukisoma katika historia ya maisha yake tunaona kwamba kweli alijitoa na alimpenda Mungu na alipenda kanisa. Yeye aliitwa na wenzake wakati anasoma kwamba ni ng'ombe bubu, kwa sababu alikuwa ni mkimya, alikuwa ongei sana, lakini kumbe katika ukimya wake alikuwa ana maarifa hasa ya kiroho. Ametumia muda mwingi kuhubiri Injili, labda si tu kwa maneno, lakini ametumia kalamu yake. Ameweza kuandika vitabu vingi, ameweza kutunga nyimbo mbalimbali. Kwa hiyo kwa karama yake ameweza kuhubiri Injili. Mtakatifu Fransisko wa Asizi alisema hubiri ikibidi kwa maneno, kwamba wakati mwingine kuhubiri sio lazima useme, lakini pia hata kwa matendo yetu. Ndio maana sisi tunaombwa kama walimu tutumie karama zetu, ikibidi kama tunaweza kuandika tuandike, lakini tunaombwa tufike mashuleni tukafundishe dini. Wanafunzi wetu watoto wanatuhitaji. Kwa hiyo tusikalie tu pengine mambo ya kimwili tukasahau yale ya kiroho. Na ndio maana tuko hapa kujitathmini kama Umoja wa Walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Masomo yetu ya leo yanaongelea habari ya safari. Somo la kwanza haligusi moja kwa moja safari, lakini Injili inagusa safari. Tunaambiwa kwamba ilikuwa ni jioni, Yesu aliwaambia wapande kwenye chombo wavuke ng'ambo. Kwa nini ni jioni? Ama jioni ni wakati gani? Labda sio wakati mzuri sana wa kusafiri, lakini Yesu anasema pandeni kwenye mtumbwi tuvuke twende ng'ambo. Na ni jioni na wanavuka. Unapokuwa katika bahari, mawimbi yanapiga chombo na wanaanza kuhangaika, na wanasali, wanamwambia Bwana, si kitu kwako tunaangamia. Na sisi ni wasafiri kutoka duniani kwenda mbinguni, tuko kwenye chombo. Kwa namna ya pekee sisi walimu tunaofundisha dini tuna chombo chetu, Umoja wa Walimu wa Katoliki. Tumepanda chombo hicho, na pengine ni jioni, manake tuna mahangaiko, labda sio muda mzuri sana wa kusafiri. Tukijiuliza tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, labda tunaona ni giza.
Yesu anasema pandeni hicho chombo cha umoja wa walimu, tuvuke kwenda ng'ambo. Lakini kwenda ng'ambo maana yake tuvuke bahari, na katika bahari kuna mahangaiko. Na katika Biblia bahari inahesabika kama ni kikao cha uovu, kikao cha mashetani. Na ndio maana pengine katika kupita kwenye bahari wanapata mahangaiko, chombo kinapigwa, lakini si mwisho wa safari. Kate tamaa. Bila kuvuka bahari hatuwezi kwenda ng'ambo, inabidi tuvuke hata kama ni jioni. Yesu anasema tupande na tuvuke. Kuna mawimbi ambayo yanakipiga chombo, pengine mawimbi ya ukosefu wa muda. Tuko bize. Tunaona kwamba pengine kufundisha somo la dini baadhi yetu tuko bize. Haya ni mawimbi, mawimbi ya kwamba hatuna rasilimali vitu, hatuna pesa, hatuwezi kufundisha dini, hatuna posho. Haya ni mawimbi. Hatuna vitabu, hatuna nini. Haya ni mawimbi. Lakini tunaambiwa tuvuke twende ng'ambo. Haya ni maagizo ya Yesu, anatuagiza pamoja na changamoto hizi, anasema tuvuke. Ya kwamba anaamka anakemea bahari na inaniambia kwamba nyamaza na uwe shwari, na safari inaendelea. Anauliza, anasema mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa na imani haba? Inawezekana kuambiwa kusafiri jioni ama usiku tukawa waoga, lakini hatusafiri peke yetu, tunasafiri na Yesu. Hili ni jambo la kujivunia kwamba hiki chombo cha Umoja wa Walimu wa Katoliki Tanzania, lakini hasa Jimbo Kuu la Mwanza, hatuko peke yetu, tupo na Mungu, tuko na Yesu ambaye anaongoza jahazi hili, ambaye anaongoza chombo hiki. Kikubwa ni kwamba tusali, kikubwa ni kwamba tuwe wanyenyekevu, kikubwa ni kwamba tukubali pale ambapo pengine hatukwenda vizuri. Tumesikia hiki chombo cha taifa la Israeli ambaye Daudi analiongoza kinapigwa na mawimbi kwa sababu ya dhambi zake mwenyewe, na Mungu anamtumia nabii Nathani kwamba nenda kamkumbushe. Anapokumbushwa anasema nimekutenda dhambi, anakubali makosa yake, anakubali dhambi yake. Kwa hiyo Mungu huwa anatuma manabii kwa namna mbalimbali, na leo hii Mtakatifu Tomaso wa Akwino, hasa sherehe hii, pengine ni nabii anataka kutukumbusha kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo tuwe tayari kukiri kwamba hapa kweli tulikosea na tuweze kujirekebisha. Daudi anaendelea kusali na Mungu anamsaidia, maisha yanaenda mbele. Labda mmomonyoko wa maadili mashuleni ama katika jamii ni nabii anayetumwa na Mungu kutukumbusha wajibu wetu, kwamba pengine tumesahau mambo ya kiroho, tumezingatia zaidi mambo ya kimwili na tukawa tunamshughulikia mwanadamu nusu nusu. Leo hii unaambiwa kwamba ni sawa tu watu wa jinsia moja kuoana, sijui kufanya nini ni sawa. Pengine matukio haya yanataka kutukumbusha tufanye jambo fulani. Tunalalamika pengine katika uongozi, labda viongozi baadhi yao, sio wote, wanakula rushwa, hawawajibiki, hawatimizi wajibu wao. Wakati fulani labda sisi kama walimu, hasa walimu wa dini, hatukufanya kazi yetu, hatukuelimisha ule moyo, hatukuelimisha zile dhamiri zao. Labda ni daktari, kuna mgonjwa anaomba rushwa, mtu anataka kufa ndio amhudumie. Pengine tulimwelekeza tu mambo ya kimwili, tukasahau kumwelekeza mambo ya kiroho. Tuombe kama Mfalme Daudi ili Mungu atuumbe upya, atujalie tuweze kuanza upya, hata kama ni jioni, Hata kama kuna mawimbi ambayo yanatupiga, pamoja na Yesu tutafika, lakini bila Yesu hatuwezi kufika. Tusikate tamaa, Mungu yupo pamoja na sisi kutusaidia katika kazi zetu, katika utume wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ujao. Amina.
Basi ni mubariki sasa walimu tuweze kurejea ama kurudia viapo vyetu vya kuweza kufundisha dini na maadili mashuleni kwa uaminifu. Wa dini na maadili, kwa sakramenti ya ubatizo sote tumefanywa mitume, yaani tunashirikishwa na tunapewa wajibu wa kuitangaza habari njema kwa watu wote. Basi nendeni ulimwenguni kote kuihubiri habari njema kwa watu wote. Ninyi walimu wa dini mmejitoa kufanya kazi hiyo na mmepokea wajibu huo kwa hiari pasipo kushurutishwa, mkiwa mmejitoa kufanya hivyo. Muombe Mwenyezi awashushie neema na baraka zake ili muweze kufanya kazi hiyo kwa moyo wa upendo na uvumilivu. Basi tujiweke chini ya ulinzi na uongozi wake Mwenyezi Mungu. Je, mnakubali kutangaza neno la Mungu katika ngazi ya familia, jumuiya ndogo ndogo, shuleni, vigangoni, parokiani na kwa taifa zima la Mwenyezi Mungu? Je, mko tayari kushirikiana na vyama vya kitume vinavyoongozwa na Mama Kanisa katika kueneza habari njema? Kazi ya kufundisha na kuliishi neno la Mungu ni ngumu. Je, ninyi mko tayari kushuhudia hayo kwa matendo? Basi nendeni mkawe mwanga na chumvi katika ulimwengu kwa kulitangaza neno la Mungu. Yeye mwenyewe aliyetuumba amezidi kututegemeza kila siku Basi tuwashangilie walimu wetu kwa kujibu na sasa tuendelee na matangazo. Samahani, nikumbusha paroko kwamba kuna kurudia ahadi ya utume. Naomba pamoja turudie ahadi yetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvitazame vipaji tulivyoviweka altarini pako katika kuadhimisha kumbukumbu ya mtakatifu wako Tomaso wa Akwino, kama ulivyomjalia yeye utukufu kwa njia ya mafumbo haya matakatifu, vivyo hivyo tukirimie nasi msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama ulivyolijalia kanisa lako kulifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Tomaso wa Akwino, halikadhalika ukaliimarisha kwa mifano ya mafundisho yake matakatifu, na ukalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, Iliyo kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutangaza ufufuko wako mpaka
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Mapande na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Toma wa Akwino, Mtakatifu Yusufina Bakhita na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tuthubutu kusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako.
Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoa dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Nishibishe kwa chakula cha uzima, unyweshe kinywaji safi cha Roho. Nishibishe kwa chakula cha uzima, unyweshe kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Nishibishe kwa chakula cha uzima, unyweshe kinywaji safi cha Roho. Nishibishe kwa chakula cha uzima, unyweshe kinywaji safi cha Roho.
Mwaminifu mwenye busara, ambaye Bwana ameweka juu ya watumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake. Ee Mungu Mwenyezi, karama ya mbinguni ituthibitishie na kutuongezea nguvu za kutoka juu sisi sote tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Tomaso wa Akwino. Utujalie tulitunze kikamilifu paji la imani na tutembee katika njia ya wokovu tuliyoonyeshwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Karibuni kwa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.